Timu ya Mbao FC ya jijini Mwanza imeendelea kuonesha unyonge kabisa kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Prisons kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Innocent Alois anayo taarifa zaidi.
Jijini Mwanza, mtanange kati ya wenyeji Mbao FC dhidi ya Tanzania Prisons kutoka kule jijini Mbeya umemalizika na matokeo yakiwa ni bao 1-1. Mbao FC ikishindwa kutumia tena vyema uwanja wake huu wa nyumbani.
Shambulizi zuri sana, Salum Kimenya anaingia kwenye 18, Salum Kimenya anatoa pasi ile Samson! Datus Peter apiga juu juu huku kumtafuta Yusuf. Haya, Waziri Junior anaingia kwenye box, wanakataa. Penalty! Tanzania Prisons. Haya, Waziri Junior kwenye kamba. Mbao wanasawazisha goli hapa, Waziri Junior.
Baada ya dakika 90 nimejaribu kuwafuata makocha wa timu zote mbili ili kutoa tathmini yao juu ya mtanange huu.
Mechi ilikuwa kwa kweli ilikuwa ngumu na ngumu kweli kweli ukiangalia. Japo mpira tumemiliki dakika 90 zote, lakini utulivu wa kukosa nafasi umetuharibu mpaka tukapata goli kwa njia ya penalti. Tunawakilishwa na timu inatoka mpaka inafika kwenye 18 watu wanakosa magoli. Kwa hivyo bado mentality ya wachezaji bado iko chini.
Lakini hali ilikuwa tofauti kwa kocha wa Tanzania Prisons Adolf Richard ambaye yeye alikataa kuongea na vyombo vya habari.
Hapa tunazungumza nini ili iwe nini?
Badala yake katibu wa timu ya Tanzania Prisons na mwenyekiti wa Mbao FC wao wamepata nafasi ya kuzungumzia mwenendo wa timu zao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ukiangalia kwamba yule ni mwalimu anaandaa timu kwa muda mrefu, anatumia nguvu nyingi kuandaa timu, lakini ukiangalia kwamba unadhulumiwa kwa dakika zile, yeye naye ni binadamu, inafika muda hata kuongea anashindwa. Kwa nadhani pia kwa yeye ni tension kubwa ambayo imemtokea. Ukiangalia kwamba sisi kila timu inatukamia, ndio maana hata zingine alafu zingine zinatumika ambazo sio za kweli, sio za kimchezo.
Sema kwamba kuna mapungufu madogo ambayo nadhani tutayafanyia kazi tunakoelekea, lakini na imani kabisa kuna timu nzuri, tunajua tuna mapungufu sehemu gani, nadhani dirisha dogo tutafanyia kazi, lakini timu yetu inacheza mpira.
Mbao FC anafikisha jumla ya alama 8 wakati Tanzania Prisons akiendelea kufanya vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufikisha jumla ya alama 12. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.